FKF wenye wanasimamia mpira hapa Kenya.
Naam.
There was a time, kwa sababu sisi kama wanahabari, as long as kuna press card unaweza ingia mahali popote.
Yeah, sure.
Unapata? But there was a time kulikuwanga na ukiingia boli ya Kenya kama jina yako haiko kwa list ya watu wa media, hauingii kwa kiwanja.
That is what exactly I'm talking about. Gatekeeping katika mpira wetu, gatekeeping katika our sports inaturudisha nyuma sana. Nilikuwa na mwanahabari ambaye ni anaandikia, si mwanahabari wa broadcast kama sisi, ila anaandikia jarida la Mozzart Sport. Alizuiliwa kuingia Serena ambapo kulikuwa na function ya sports. Na unajua huyu ni jamaa ambaye zile articles za kwake ni za muhimu kwa ile timu, ni za muhimu kwa ile event, kwa sababu number one ina create ile awareness.
Yes.
Mtu asipotazama kwa mfano televisheni, akwende Facebook ya Look Up TV kuangalia vitu kama hivi, anaweza patana na ile article anapo
Anapo nini? Pitia katika kwa simu yake.
pitia katika simu yake. Sasa unapomfungia yule jamaa, umefungia a whole institution, Mozzart Sport, kwenda kukava ile kitu. Nadhani kwamba hii jambo la gatekeeping, hata Shilenje anajua, naona anacheka. Gatekeeping ni kitu ambacho tunafaa kukiangalia sana katika the media industry, na wanahabari wote wajue kwamba bora ni mtu ambaye ni mwanahabari ako accredited na MCK, ana uwezo ama naam.
Na Media Council pia.
Nadhani kuongezea tu pale, hatujatoka mbali sana hapo. Bado zile restrictions.